Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Hebu kabla sijaongea chochote nisaidieni kuamsha wale watu ambao pengine kwa namna moja au nyingine bado wamelala au wengine hawajui kama muda huu Middle Simba yuko naye. Hemu amshe.
We, amkeni bwana, amkeni.
Amkeni bwana, amkeni. Ebane, wahenga walisema kiporo huwa hakihitaji moto mwingi kupashwa, moto kidogo tu mambo yanakuwa pambe, na unaambiwa mavi ya kale siku zote huwa hayanuki, hata ufanyeje, mavi ya kale huwa hayatoi harufu. Ndo kitu ambacho kimetokea kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz na mzazi mwenzake Zari the Boss Lady. Kwanza kabisa naomba niwasalimie kwa lugha ya Kiingereza, Kiswahili, Lingala na lugha yoyote ile ambayo unaifahamu. Tuanze na Kiingereza. Wazungu wanasema it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day. Ladies and gentlemen, once again tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba, chemba nambari moja kabisa hapa Afrika Mashariki kwa habari zote za burudani na michezo, bila kusahau gossips. Hapa ndo mahala pake. Usiombe sasa behind the MIC, I mean Mark, nisimame mtu mzima mwenye Middle Simba, MIDDL 3DD3 Simba Young, uji kabisa and COZ. As I told you before, mavi ya kale siku zote huwa hayanuki. Sio maneno ya Middle Simba, ni maneno ambayo wahenga kipindi hicho waliyasema, na siku zote kiporo huwa akihitaji moto mwingi kupashwa, so moto kidogo tu mambo yanakuwa pambe, then unakila. Kama chawali mimi huwa sihitaji hata kukipasha kabisa, huwa nakila hivyo hivyo. Ndio kitu ambacho kimetokea kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Kwanza kabisa, kama ulikuwa ufahamu, wawili hawa wote wako nchini Uganda, japo Diamond Platnumz atatoka muda si mrefu kule kwa ajili ya tamasha la Wasafi Festival kule mkoani Mwanza nchini Tanzania, lakini right now wote wako nchini Uganda. Kuna watu wanaanza kujiuliza sasa wanafanya nini huko nchini Uganda? Ngoja nianze kukuambia kitu ambacho kilimpeleka Diamond Platnumz nchini Uganda, pia kitu ambacho kilimpeleka Zari the Boss Lady huko nchini Uganda. Lakini inasemekana kwamba baada ya wote kukutana huko walinaniliu yani naniliu kwichi kwichi. Ebane, Diamond Platnumz alienda kule kwa ajili ya show moja inaitwa Comedy Store UG, show ambayo huwa inakuwa hosted na comedian mmoja anaitwa Alex Muhangi, na huwa inafanyika siku ya Alhamis pamoja na Ijumaa pale UMA Show Grounds nchini Uganda, maeneo ya Kampala, eneo moja linaitwa Lugogo. Usitake kuanza kujiuliza kwa Middle Simba na yajuaje hayo. Mi Uganda kule nyumbani pia, mikote mi Afrika Mashariki yote, Uganda, Kenya, Tanzania, sijui Kongo na nchi nyingine kadha wa kadha. Nchi yoyote ile ambayo unapatikana, basi mimi ni nyumbani. Nchi yoyote ile ambayo iko hapa Afrika huwa nikitua na jinsi niko nyumbani kabisa. So hiyo UMA Show Grounds inapatikana maeneo ya Lugogo kule Kampala nchini Uganda, na Diamond Platnumz alifikia maeneo yale ya Lugogo, Kampala nchini Uganda. So alifikia maeneo ya Lugogo, Kampala nchini Uganda. Zari the Boss Lady yuko nchini Uganda kwa ajili ya Miss Uganda mwaka 2019 Grand Final. Ameenda kule kama judge, pia yuko kama patron Miss Uganda mwaka 2019. Unataka kujua amefikia wapi? Zari amefikia hoteli moja inaitwa ngoja nitafute hapa. Hii hoteli inaitwa Sheraton Kampala Hotel. Inaitwa Sheraton Kampala Hotel, na Diamond Platnumz amefikia maeneo ya Lugogo. Nataka sasa kuja kuambia umbali ambao upo kati ya Sheraton Kampala Hotel pamoja na eneo hilo la Lugogo. Kwa wale ndugu zangu ambao wanapatikana kule nchini Uganda watakuwa shahidi wa hili. Kwanza kabisa napenda kujuza Diamond Platnumz yuko nchini Uganda tangu siku ya juzi, I mean siku ya tarehe 23, not 23 kumradhi, siku ya tarehe 24. And Zari the Boss Lady ameingia siku ya jana, siku ya tarehe 25. So siku ya jana ndio inasemekana kwamba mambo yalikuwa pambe kule, yani walikwichi na niliu, sio maadui kama ambavyo unadhani. Hivi naomba nikujuze au naomba nikukumbushe kipindi cha nyuma, kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa anakwenda kule nchini Afrika Kusini kuona watoto wake, then wanalala nyumba moja. Wewe ulikuwa unahisi wanafanya nini? Kwamba wamenuniana, kila mtu analala kivyake. Hapana, hakuna kitu kama hicho. Watu mkikutana, watu ambao mlikuwa Au mliwahi kuwa kwenye mahusiano, mkikutana kama hivyo lazima muyamalize, then msaidiane kwa siku hiyo. Yani msaidiane kwa siku hiyo, sio msaidiane kuosha vyombo au msaidiane sijui kudeki nyumba, hapana. Yani msaidiane kuna niliu kwa siku hiyo. Mwenye sikio na asikie, mwenye kuelewa na elewe. So watu ambao mliwahi kuwa kwenye mahusiano mkikutana kama hivyo, kwa mujibu wa wanasayansi wanadai kwamba kuna uwezekano wa asilimia kama 95 hivi kupasha kiporo. Hem, turudi kwenye point yangu, nilikuwa nataka kujuza umbali uliopo kati ya hoteli ambayo Zari the Boss Lady amefikia na ndio hoteli ambayo hiyo Miss Uganda mwaka 2019 Grand Final itafanyika pale hoteli ya Sheraton Kampala Hotel. Pia Diamond Platnumz, as I told before, alifikia maeneo ya Lugogo. Hii Sheraton Kampala Hotel iko eneo moja linaitwa Tinan Avenue huko Kampala nchini Uganda. Sehemu ambayo Diamond Platnumz alifikia, as I told before, panaitwa Lugogo. Nimejaribu hapa kutafuta umbali uliopo kati ya Lugogo pamoja na Sheraton Kampala Hotel. Wataalamu wananiambia hapa ni kilomita 3.9 peke yake. So sehemu ambayo Zari the Boss Lady alikuwepo mpaka kwa Diamond Platnumz alipofikia huko nchini Uganda ni kilomita 3.9 peke yake. Naomba nirudie tena, kilomita 3.9. Kilomita 3.9, na wananiambia kwamba kufika au kutembea kutoka Lugogo mpaka Sheraton Kampala Hotel, sio kutembea kwa miguu, ukitumia usafiri utatumia dakika 10 peke yake. Naomba nirudie tena, dakika 10 peke yake. Hapo utakuwa unapitia njia moja inaitwa Jinja Way. Kuna njia moja inaitwa Jinja ukitoka Lugogo kwenda Sheraton Kampala Hotel. So inasemekana kwamba Diamond Platnumz alitoka Lugogo kwenda Sheraton Kampala Hotel kupitia Jinja Road. Na alitumia muda wa dakika 10 pekee kuwasili pale Sheraton Kampala Hotel, na inasemekana kwamba alionana na mzazi mwenzake Zari the Boss Lady. Sio kuonana naye tu, inasemekana pia kwamba walipasha kiporo. Inasemekana, naomba nirudie tena, inasemekana kwamba walipasha kiporo. Hiyo ndio story ambayo right now ina trend sana mitandaoni na imeenda viral sana kuhusu Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, wote wawili kwa pamoja kukutana huko nchini Uganda siku moja. Unajua ni kitu ambacho kiukweli tulikuwa tukifikiri, na baadhi ya watu baada ya kumuona Zari ametua kule wakahisi amemfuata Diamond Platnumz, lakini alienda kule kwa sababu ya mambo yake pia, sema Mungu tu amekutanisha. Alienda kule kwa sababu ya hizo deal zake za Miss Uganda, ameenda kama judge, pia ameenda kama patron. Pia Diamond Platnumz alienda kule kwa sababu ya hizo show au hiyo show ya Comedy Store UG ambayo ilifanyika siku ya jana. So baada ya kufanyika show ndo inasemekana kwamba alienda pale Sheraton Kampala Hotel kidogo kumchungulia mzazi mwenzake Zari the Boss Lady, wakaanza kuteta, vipi watoto, Tiffah anaendeleaje, amenimiss kiasi gani na vitu kama hivyo. Baada ya hapo mkono kichwani kwa Zari na vitu kama hivyo, mambo mengine yakaendelea. Ebane, mimi naomba nisiwe mwongeaji sana cause nikiongea sana kuna baadhi ya watu wataanza kusema Middle Simba bana unaongea sana alafu unaongea uongo wakati naongea ukweli. Nimekupa paka kilomita ambazo zipo kati ya Sheraton Kampala Hotel, hotel ambayo alifikia Zari the Boss Lady, mpaka Lugogo, sehemu ambayo nguli wa muziki Bongo Flava ni Diamond Platnumz alifikia pale. Naomba nikuache hapa kutazama baadhi ya vipande vya shows ambayo Diamond Platnumz alifanya pale nchini Uganda, Kampala Lugogo. Maana kuna baadhi ya watu wataanza kusema huenda alienda tu kwa ajili ya Zari the Boss Lady, kumbe alienda kwa ajili ya shows. Baada ya kumaliza ndo inasemekana kwamba alienda kidogo kupunguza mawazo, alienda kupunguza stress kwa kizungu kwa Zari the Boss Lady. Tanasha, tambia nini watu? Ebani, mnaomba utazame hapa kidogo show ambayo Diamond Platnumz alipiga, then nitarudi.
Everybody tetema. Hey, tetema. Tetema, nipe miganisho ya roboti. Tetema, ukutani paka kwenye kochi. Tetema, kwenye giza mama. Everybody, katoto kamenoga. Kukapandisha za Bukoba. Kakapandisha bodaboda. Kakichoka kuchuma mboga. Ai, mama, everybody, 1, 2, 3. Haya twende tetema.
Tipo tipo tetema, mama tetema, haya twende tetema. Shuka chini tetema, tetema, haya twende tetema, tetema. Tipo tipo tetema, mama tetema, haya twende tetema, mama tetema. Shuka chini tetema, mama tetema.
Asante, yani kama vile janarata, kama muzika kupiga.
Ngeta mwendo wa.
Hivyo ndo kuliendanga. Unalipi la kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middle Simba. Niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ungene follow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. And we are.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.